Heshima yako kwanza.
Heshima yangu sijaisikia bwana, usinidanganye.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Wema, mambo vipi?
Bwana, tuko na mzee Chembela, mshabiki wa Young Africans na mwanachama. Leo umechefukwa kweli kweli.
Mimi nimechafuka kwa sababu gani? Usifanye kitu kumuingiza mwenzio kwenye shimo. Na wakati wewe zile kauli vile vile unaongea na watu hawakwambii. Sasa anazungumza na Solo.
Kwenye shimo gani?
Sasa alichosema mume huyu naye mna Solo atusaidie.
Na Solo sikasema Simba ipigwe rungu, isiingize mashabiki.
Sasa ndo kosa hilo.
Ngoja sasa.
Akusaidie nini?
Isiingize mashabiki kwenye ligi ya NBC, isiingize kwenye ligi ya mabingwa.
Nyi wangapi? Wangapi? Nyinyi wangapi? Mara ngapi Yanga au Simba mara ngapi washasema? Simba mara ngapi washasema hivyo?
Sasa huyu anamwambia ripoti ya kamanda ishatoka.
Mpuuzi huyu bwana. Niulize swali linalotakiwa huyu mpuuzi. Achana nayo.
Bwana, tuanzie chama lako Young Africans imepata alama moja kule ugenini dhidi ya TP Mazembe, na kwenye kundi sasa hivi mkiwa mnashika nafasi ya mwisho mkiwa mna alama moja pale. Performance ya timu yako kiujumla, na unaiona kweli ikitoboa kwenda robo finali?
Nasemaje? Binadamu yoyote na ukiwa mtoto wa kiume usiseme kwamba mimi naenda safari. Wewe lazima utoe hamasa kwamba ile safari wewe utashinda tu. Usiseme utashindwa. Umeona? Usiseme basi ndio inavyotakiwa.
Utashindwa.
Sisi tutashinda tu mbele. Wale wakija hapa tunawapiga na tutaendelea mbele.
Lakini performance, viwango vya wachezaji wako umevionaje?
Viwango mimi naviona vya kawaida. Dube sikafunga juzi. Na nyinyi si mlisema Dube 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 nani mlikuwa mnamuita? Mlikuwa mnamuita nini Dube nani?
Sisi hatujamuita
Hao ni nini hao Mang'ati nao walikuwa wanamuita Dube nani?
Wamang'ati.
Walikuwa wanamuita Dube nani? Basi ndio mwanzo ulishakuwa. Lakini mimi bwana wewe nani bwana, who are you mister? Bwana muoji tena yule.
Chembela, toa vitu.
Huyu mjinga, haki ya Mungu nakwambia mtitu mjinga.
Basi bwana.
Na sio mtitu tu.
Kwanza ongea bwana.
Nani?
Moji yule.
Chembela, toa vitu bwana.
Nimeshakwambia moji yule.
Hapana, yule kashaongea timu yake.
Jamani, samani. Mojini huyu.
Zungumza mambo ya timu.
Nishamaliza. Nishamaliza.
Unasemaje kuhusu Yanga mechi?
Mimi babu nishamaliza. Mimi kawaida yangu nikishakataa kitu nimekataa. Hapa
Kidogo tu kwa niaba yetu
sheria ya hapa tulipokuwepo, mtu akiongea hatakiwi kujibiwa.
kweli.
Isipokuwa na waandishi wa habari tu. Sasa huyu mpumbavu anatoka pembeni. Mwajini yeye. Mwajini huyu mpumbavu. Huyu mjinga. Haki ya Mungu mjinga kitu.
Chembela kaa bwana baba.
Wewe ndio mambo ya kipumbavu bwana.
Bwana kaa bwana.
Sauti nini? Baba yeye.
Kwa niaba
Baba kaa bwana, sisikize bwana.
Huyu mpumbavu.
Washaelewa wewe bwana.
kidogo
Alafu wewe unaelewa unaona.
Kaa bwana. Hapo anacheka cheka tu.
Alafu wewe mwenyekiti nyinyi watu wa Simba mkoje?
Hapo anacheka cheka tu ale.
Basi mwache. Kama mzee mwache. Wewe mimi nimeongea sauti ndogo hapo. Anaongea sauti ndogo nani? Anaongea sauti ndogo Ahmed Ally, sio mimi. Mimi naongea sauti ndogo. Mimi naongea sauti ndogo kutoka wapi?
Ongea bwana. Mpuzi wewe bwana.
Ah, ujinga huo bwana.
Wewe mjui bwana. Wewe mjui mtitu bwana, mzee Chembela unakuwa naye siku zote hapa.
Kaojua hapo.
Ndio kaujua hapa. Wewe umekaa kimya.
Una lolote wewe.
Baba. Wewe lolote bwana kaa bwana.
Kwani mnalazimisha Mwajini huyu mjinga.
Eti.
Huyu aongei tena.
Shaujua wewe tayari.
Huyu mjinga huyu hapa. Huyu mwajini huyu.
Tayari shaujua huyo.
Huyu mpumbavu. Kaa chini. Polisi mkubwa. Kijinga hapo bwana. Kweli unafikiri kutania yule jamaa huyu mzee. Wewe kuna baadhi ya watu wanamjua lakini wewe hujui. Huyu mjinga.
Tumeshamalizana, wewe
Haki ya Mungu na
tuachane naye, tuzungumzie timu yako.
si mmoja hapo.
Ndio.
Alikuwa anaongea sauti watu wakule walikuwa wanasikia.
Asikie.
Si unahojiana wewe na yeye. Sasa kitu gani kinachomfanyia anambia wewe sio sauti, sio sauti. Nini?
Chembela, tuambie sasa, mtageuka huku katika uwanja wa nyumbani.
Yeye mwenyewe kutoa sauti hapa. Mpaka watu akasogea.
Mmepata alama moja kule, imekuwa ni matokeo mazuri kwa ugenini. Nyumbani, mechi zilizobaki hapa nyumbani, unafikiri mnaweza mkapata alama 6?
Mimi nasema tutapata. Mimi nasema tutapata. Kama timu ilikuwa imekaa vibaya, sasa hivi nao yule kule kwanza yule mwenye nuksi kishatoa nuksi. Kwa hiyo atafunga.
Mwenye nuksi nani? Dube.
Dube alikuwa na nuksi fulani, alipigwa nuksi fulani. Sasa hivi atafunga.
Kwa ile nuksi ilikuwa inaiasili mpaka timu.
Sasa kama unapewa mipira ufungi na kwaje? Unapewa chakula uli, si utakufa? Sasa wewe unaumwa, unapewa chakula kukula uli. Unategemea nini?
Lazima ufe.
Utakufa.
Mechi ya Mazembe mmeongoza karibia kila kitu, lakini watu wanaamini Mazembe ilikuwa ni mbovu na mlistahili kushinda.
Babu.
Lakini viwango vya wachezaji wenu wengine watu wanalalamikia kama kina Stephane Aziz Ki kwamba haviko mmevizoea.
Babu, na wewe usiwe kama Mtitu. Umeona hiyo? Uwe unaangalia na mipira ya duniani.
Ndio.
Using'ang'anie kuangalia mipira ya huko ahera tu. Uangalie na mipira ya duniani.
Mipira wapi?
Huko ahera hakuna sheria, hakuna chochote huko. Angalia duniani watu wanaongoza hiyo uchezaji, umeona hiyo position hiyo. Lakini wanakuja wanafungwa. Ile sio tatizo. Wewe unaangalia mipira duniani ndio mpira. Unaweza ukawa unaongoza kwa nini hiyo nini mnasema? Nini?
Ball position.
Mnasema Kiingereza ball possession. Maana sina meno sije nikatukana. Usizungumzie ile, zungumzia ilikuwaje mpira wa Mazembe na nyinyi. Pale tuliposhinda ndio uwezo wetu tulipofikia.
Timu ya Mtitu jana bwana imeweza kupata alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mabao mawili ya Kibu Denis Mkandaji akifunga na kuwapa alama tatu muhimu timu yake.
Sasa mimi nakuomba waulize wana Simba wamemkubali wamemkataa sasa hivi.
Wamemkubali.
Ndio ujue kwamba wana Simba wajinga. Mimi naongea kwenye maiki, wajinga. Kufunga mtu inategemea, kuna muda anakuwa amepotea, kuna muda anakuwa yuko sawa. Unaweza kuona mechi hii hayuko sawa, mechi inayofuata kawa yuko sawa. Lakini hao walikuwa wanamuita mtoro, walikuwa wanamuita siji kaka mtoro, siji kaka nini, sijui nini. Jana wote wameshangilia pamoja na wake zao. Si nakwambia ukweli? Sasa nikufiche kwa sababu gani?
Pamoja na wake zao.
Pamoja na wake zao. Wameshangilia.
Kwa raha walizopata.
Kwa raha walizopata pale. Sasa ndio wasimdharau mtu.
Mtu sio nyau.
Mtu si mbwa. Mtu anabaki kuwa mtu tu. Mtu si mbwa. Sasa mimi nasema kwamba wao wameshinda, sawa.
Unawapongeza?
Mimi nawapongeza, lakini siwatakii mema.
Ndio.
Wapongeza na wapongeza, lakini siwatakii
Siwatakii mema.
Mema.
Mema. Kwa mechi ya jana nawapongeza, wameshinda.
Wao wenyewe wanasema wanaliwakilisha taifa vyema, nyinyi mnalitia aibu.
Hayo ndo maneno ya kina mama. Maneno ya kina mama ndio yanavyokuwa hivyo. Zaa naye, jukuu naye, fanya kila kitu. Kwamba wewe mwanamume bwana, mwanamume atakuwa wewe.
Wakati
Wakati kuna vijukuu na vitukuu. Lakini anakwambia wewe mwanamume. Sasa yeye anasema hivyo tunatia aibu. Yeye tumemkanda mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa atia aibu.
Anatia aibu.
Sasa unasemaje sisi tunatia aibu? Yeye ndo namba moja kwa sababu hapa kwa wazee wake, lakini anafanya unyama mara chungu mzima hapa hapa.
Kwa wazee wake hapa.
Kwa wazee wake.
Jana lakini unaizungumzia vipi bwana Mnyama? Maana refa ametolewa na ulinzi mkubwa sana.
Ndo nasemaje? Chama cha mpira Afrika hiyo kafu na chama cha mpira kwenye timu zingine ndogo ndogo wakae shura na waamuzi. Unajua mtu anakasirika unapoongeza nyingi.
Mwenyekiti wa vilabu si mnaye?
Ndio nakwambia kaona yeye, kaona.
Unaweza kumpa.
Nasemaje, ameshaona ndio anatakiwa afuatilie hili swala. Asione kwamba kafanyiwa yeye au kafanyiwa mwenzie akaona la, afuatilie kwa sababu ndio chairman of Africa. Umeona? Sasa vitu kama hivi akaongee nao, una style kuongeza dakika moja. Umeona? Unakwenda kuongeza dakika 3 4 mpira umeshaisha.
So unaongeza dakika 7.
Nimeona jana mpira wa usiku vile vile. Yule jamaa kapewa dakika 4. Yeye kapiga 7. Umeona? Yeye kaongeza dakika 4, yeye kaongeza zake 3.
Refa mwenyewe kaongeza 7 zake.
Kwa hiyo
Analala sasa.
Zile mipira yote blaza mimi nimeiangalia.
Ndio.
Dakika za nyongeza hakuna mtu aliolala. Toa clip yote ya dakika ngapi? Dakika 7 zile za jana. Alafu uniambie huyu kalala hapa dakika 1, huyu hapa kalala dakika 2.
Kwa kwenye mechi za jana unataka kusemaje kwenye swala la dakika?
Mechi za jana kwenye swala la dakika, hata hao wacheza usiku ilikuwa vile vyo. Hao wenzetu wanaongoza mpira wakae nao marefari. Jamani, kama mtu kaongezwa dakika 4, ameongezwa dakika 4, basi japokuwa wewe usumbufu wako weka dakika 1. Umeona hiyo? Au weka dakika 2. Lakini wewe unaweka 3 mpaka 4. Sasa wale wengine wale unawafanyaje? Wana roho ya chuma.
Sasa wanacheza wote.
Kwanza ni kwamba Waarabu hawa hawababaiki kadi, hawababaiki faini, hawababaiki chochote. Wakiamua kukufanyia kitu wanakufanyia. Simuona kachukua bonge la kibao. Kakamatwa yule. Yupo ndani hapo Central, kamwangalia. Yupo. Yupo, yupo. Sasa wale ndio wenzetu. Sisi tunasema kwamba kwanza mimi napiga kelele Tanzania Tuache siasa kwenye mpira. Watu waachie mpira wetu tufanye uhuni wa kama wanavyotufanyia wao.
Wakizibuliwa wazibuliwe tu.
Watu wafanye uhuni, yani tuwafanyie uhuni kama wanavyotufanyia wao. Hii nchi inajulikana na siasa.
Wajue nao wakija wana heshima.
Sawa, lakini sisi hatuanzishi vita. Sisi tunaanzisha vita. Ndio maana wenye mpira wao wanakuambia ukiupeleka polisi wanakufukuza. Kabisa. Ukiupeleka mahakamani wanakufukuza. Kwa hiyo waache siasa. Mtu akifanya kitu kidogo tayari kama tena mpigeni pingu huyo. Mpelekeni ndani nini? Hakuna mambo hayo. Mpira ni mchezo wa kiuni.
Ubaya ubwela.
Wewe sio kama baba.
Mimi siwezi kuzungumza ubaya ubwela. Mpira ni mchezo wa kiuni duniani. Duniani kote mpira ni mchezo wa kiuni.
Ndio unapoitwa ile ubaya ubwela ni
Umeona? Sasa wewe unapokuja kunikamata mimi wakati unajua kwamba kule umeona mimi nimefanyiwa. Unanikamata mimi ili iweje?
Kwa sasa hivi ashakuwa kubaya mbele. Sasa hivi ashakuwa kubaya mbele.
Mimi nakwambia Waarabu sasa hivi ishaisha.
Ilikuwa zamani tu.
Waarabu ilikuwa zamani na sisi wenyewe tulikuwa wajinga, tulikuwa tunawaogopa. Lakini sasa hivi wamekwisha. Nakwambia mimi Waarabu sasa hivi wamekwisha. Hawana nguvu, hawana chochote. Sasa sisi tulikuwa tunakwenda kule, wengine wazee wenzetu wanapigwa 5, wengine wanapigwa 3, wengine wanapigwa hivi. Tulikuwa tunawaogopa.
Mlikuwa mjawazoea.
Lakini sasa hivi wajipange.
Kazi wanayo.
Wajipange.
Shukrani sana baba.
Nakwambiaje? Mwambie Mtitu awe na adabu, mimi mkubwa kwake. Ninapoongea asiingize ingize mdomo.
Atulie kimya.
Muone kama yeye hajafundishwa tabia hiyo huko Uzalamoni kwamba mtu mzima akiongea utakiwe kuingiza mdomo, basi mimi ndo namwambia kwenye maiki na hao babu zake huko wasikie. Wamfundishe adabu huyu. Huyu wamfundishe adabu. Kwa sisi tuliokaa na wazee na tulioambiwa vitu, hatuwezi kuwa tunazungumza mambo kama hayo sisi. Umeona? Sasa huyu sasa mwenyekiti mwenyewe naye mwenyekiti anamuogopa sana, anamuogopa Mtitu, anamuona mchawi.
Na kakaa na mwenyekiti pale.
Na mwenyekiti
Mwenyekiti anamuogopa Mtitu, anamuona mchawi. Hawezi kumwambia yule.
Kweli.
Hapa ninajitoa mwanga mimi kwa sababu mimi nishakufa. Mimi hapa unapoona nishakufa. Bado kuzikwa tu. Kwa sababu nikikwambia nishakufa kwa sababu gani? Miaka ninokuwa nayo mimi mingi. Namba yangu mimi nyingi. Mimi nina 71. Umeona? Sasa yule dogo dogo ana nini? Huyu dogo ana nini? Mimi nishakufa. Kwa sababu umri wa mtu ni miaka 60.
60 sahihi.
Umeona? Miaka 60.
Wewe umetoboa mpaka 71.
Na ndio hao mitume wamefikia miaka hiyo. Sasa wewe ukifika 70 umeongezwa, ushakufa.
Ukifika 70 ongeza tu. Unaongeza.
Wewe sasa hivi kitu kinachokupa raha mzee
Ushakufa. Lakini unaongezwa.
Chembela, kitu kinachokupa raha sasa hivi wewe ni Yanga.
Nani? Mimi brother, mimi Dar es Salaam Yanga Afrika. Iumie isiumie, mimi Dar es Salaam Yanga Afrika. Nakwambiaje? Mimi Ulaya timu yangu Liverpool.
Ndio ushike kashibuta.
Imekaa miaka karibuni 30 sijui mingapi. Umeona hiyo? Lakini tumekuja tumechukua vikombe vyote Uingereza. Na sasa hivi bado inafanya unyama. Umeona? Sasa mimi siwezi kuikataa Yanga kwa kufeli, isipokuwa nawaambia wazee kama inawezekana waiite ile timu, wakae naye sehemu, wawe wanahoji mtu mmoja mmoja.
Wazee sasa.
Wazee, maana viongozi wameshindwa.
Do.
Viongozi wameshindwa, mimi nazungumza ukweli. Viongozi wameshindwa.
Mzee
Watu wanaweza wakawa na siri yao ndani ya roho, lakini hawawezi kumwambia mtu hivi hivi hadharani.
Chembela, mzee Chembela.
Kwa hiyo nawaambia wazee waikutana, mimi simo, ningekuwa mimi sasa nishaanza begele begele pale. Begele begele unajua? Begele begele unajua?
Mzee Chembela. Mzee Chembela.
Haijui bwana.
Mwambie Mtitu akwambie.
Chembela. Mzee Chembela.
Umeona?
Unakosema labda uongozi umeshindwa, ni neno kubwa, ni neno pana.
Nasemaje? Wameshindwa kuwahoji wale, kwa nini wanafanya hivyo? Wameshindwa. Kwa hiyo mimi nawaomba wazee wakae nao wale shua. Umeona? Mmoja mmoja wanaingia kwa wazee bwana, bwana haya, hebu niambieni tatizo lenu nini? 1 2 3 4 5. Haya sawa. Naandika pale, haya nenda. Wewe mwingine hoja, mwingine kama vile kwa daktari.
Dube mbona ufungi?
Litapatikana jibu tu. Litapatikana jibu, lazima litapatikana.
Kwa hiyo kuna shida.
Mimi nakuombea haiwezekani. Timu ile ile ndio kwenda kucheza pre-season na imefunga.
Ya mwaka jana ndio ile.
Inakuja huku kuanza zile shughuli.
Ikacheza na Augsburg ya Ujerumani.
Imekuja huku kuanza shughuli mbembe mbembe. Kuna nini?
Kuna tatizo hapo.
Kumbe mko ndembe ndembe.
Kuna nini? Ndio, kuna nini? Ha? Kipo kitu. Ndio mimi nawashauri hao wazee hao waichukue ile timu, wakae nayo sehemu, waanze kuwauliza mmoja mmoja, watatoa jibu wale.
Viongozi vipi kwani hao wazee sio viongozi?
Wakihoji vizuri wataonyesha
Wewe hao wazee sio hao sio viongozi, si viongozi vile vile.
Kwa hiyo
Mimi nakwambia bila kuwahoji wale wakasema tatizo lao tutafungwa sisi, mechi zote tutafungwa.
Mfano Chembela wewe ndio una
Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu mimi niko hivi ujue. Mimi achana yule mnafiki mwongo.
Yule bwege tu.
Yule mimi niko hivi.
Umesikia?
Wale wachezaji wanalao wale. Na hawawezi wakalisema ovyo.
Chembela.
Naam.
Mwenyekiti pale anasema bwana kuna mganga anawadai milioni 40.
Yule mtoto muuni, mganga ajitokezi namna ile. Mtu alikuwa mganga ajitokezi namna ile.
Sasa waganga wa Facebook wao.
Facebook sasa si ndo akaende huko kwenye YouTube huko, anakuja huku kuna nini? Kama hivi Facebook zaende kwenye YouTube. Yule mnafiki alisemaje? Alitabiri mechi ya Simba huko atashinda goli 1-0. Matokeo yake ndio kufungwa 2-1. Sasa yule nani mganga kweli yule? Yule si hatutopata starehe ya magoli ya ushindi, lakini atuache.
Lakini mpaka sasa hivi maneno yake yanafanania kidogo.
Atuache. Babu, usiongee vitu vibaya mbele za watu. Utakuja kupigwa pingu. Mimi nitamuua Chembela yule. Nikifa kweli wallahi watu serikali inakufuata. Si hapa alisema hapa atamuua Chembela. Sasa Chembela alizamiria huyu kamuua.
Alizamiria.
Naongea tena. Nifaishe. Wazee wa Yanga, muichukue timu mkae nao muwaulize tatizo nini. Hata mwanao akikoa anakwenda ovyo unamuuliza wewe mbona unakwenda ovyo, nini tatizo? Nini tatizo?
Mbele giza.
Baba mimi bwana kuna 1 2 3 4 5. Umeona? Unajua kwamba mwanangu kakwama sehemu fulani. Lakini wewe unamwacha na aliache tu, liache tu. Haki ya Mungu tutakuwa hatutoboi.
Shukrani Chembela.
Kwa hiyo. Hatakuwa
Atoka hivyo mimi zinatoka.